Dozen Selection.
Welcome back kwenye Dozen Selection. Right now tupo na mtoto wa Mama Saidi, brother ambaye amefanya revolution kubwa sana kwenye Bongo Flava na mchango wake umesimama kinoma noma, au sio? Kama unamzungumzia Chege, kuna mambo mengi sana utakuwa huyajui kuhusiana na Chege. Wewe unamjua tu kimuziki na nini, lakini leo kwenye Dozen Selection anakuja kunyosha maelezo kuhusiana na movement zote tangu alipoanza mpaka right now. Lakini kikubwa ni kwamba Chege sasa hivi kuna mtu anayemsimamia mmoja. Yote hayo unayapata exclusively kupitia Dozen Selection. Brother, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Recording label yako sasa hivi kuna msanii ambaye unamsimamia hivi, inakuwa ni official kwamba ni recording label ya Chege?
Ni kutafuta backup nzuri na kuhakikisha tunapata manager mzuri, kwa sababu mtu ambaye tumemchagua mi naamini ana kipaji kikubwa sana kuliko watu wanavyoweza kufikiria kwa haraka haraka. Ya Maka Voice.
Okay, na ili kuwa chini ya management ya
Unajua attitude za mtu inategemea na yeye mwenyewe, makuzi yake alikotoka huko. Mimi nilikuwa namsikiliza sana marehemu Boss Ruge. Ya kitu ambacho unatakiwa kuangalia kwa artist ni talent yake. Vitu vingine unaweza kuvitengeneza baada ya talent kuwa imeonekana, kwa sababu tabia ya mtu inategemea na yeye ametoka wapi. Lakini kitu cha msingi ambacho sisi tunaangalia ni utofauti wa uimbaji baina ya msanii na wasanii wengine. That's why tumeamua kutengeneza Unique Voice Music.
Okay, Unique Voice Music inakuwa sasa hivi, au sio? Na kila mtu anaangalia popote unapokuwepo, chali yako ambao unamsimamia naye anakuwepo, unampa mileage, tumemfahamu Chege, si ndio? Una mpango wa kuongeza mtu mwingine tena mwaka huu?
Hapana, sio rahisi, kwa sababu unajua unapofanya kitu lazima uhakikishe umefikisha lengo kwanza sehemu husika. So, kitu ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwanza, unajua watu wanajua, watu wote wanajua. Kuna kitu kimoja aliwahi kuniambia B12, aliniambia kitu kimoja, Chege yule dogo acha, usiwe na mapepe naye. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba anajua, lakini kila kitu kina timing zake, kina time yake na mipango yake. Kwa hiyo inabidi kuwa mtulivu, tulia, jipange vizuri, mchomoe inavyotakiwa, kwa sababu ana uwezo wa kuwa vile ambavyo kila mtu anafikiria artist anatakiwa awe. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kabisa Maka Voice anakaa vizuri kwenye map. Akishakaa vizuri kwenye map, hapo ndo unaweza kuongelea sasa watu wengine ambao wanaweza kuingia, lakini huwezi kuwa na papara za kutaka huyu aje, huyu aje, huyu aje. Inabidi kifanyike kwanza kitu, watu waone rangi imepakwa rangi fulani, imeonekana rangi nzuri kweli. Yes, unaweza kuongeza rangi nyingine.
Credit yako imepanda sana baada ya kupata mtoto na kuwa na familia. Tupe experience baada ya kuwa baba, una experience kitu gani sasa hivi?
Mi naona vitu ni vile vile, kwa sababu mi nimejiswitch tu vizuri na najua majukumu yanapokuja ndio fikra inaongezeka kupanuka, unaongeza fikra, unazidi kuwa na mawazo mapana ya kutaka kujenga familia yako na kazi yako unaifanya, kwa sababu music ni biashara. Huwezi kupata familia umeongeza mtoto mmoja eti kama ni muuza duka basi uache kuuza duka, kama ni driver wa malori makubwa uache kuendesha malori yako. Utaongeza familia, utaongeza biashara zako, ubunifu, uwezo na wigo kuutanua. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, familia ipo, nafikiri ni part of my life, na music ni kitu ambacho kipo katika maisha yangu pia. Mimi nafanya katika mipango yangu ile ile kama before sijakuwa na familia ambayo naishi nayo.
Chege ni jina kubwa Afrika Mashariki. Chege ni jina ambalo ukitaja mahali popote watu wanamjua Chege ni nani, si ndio? Na Chege amekuwa anafanya tathmini zake binafsi kuangalia game ya muziki inavyoenda, abadilike vipi, na anaona upcomings wanavyokuja, na anaona wengine hata upcoming wamekuja wamefanya na wameishilia, si ndio? Comment yako ikoje kwenye upcoming artist wote ambao wanatamani kuwa kama Chege, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea, sintofahamu vinatokea, labda mtu akujipanga na nini. So comment yako inakuwaje kwa upcoming artist wote ambao wanatamani kuwa kama Chege?
Mimi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba artist wana ugonjwa mmoja unaitwa hofu. Hofu ni mbaya sana kwa artist. Ukiwa na ugonjwa wa hofu huwezi kukaa muda mrefu kwenye game. Unajua mimi naweza nikakaa hapa mfano, au wewe umekaa tu umechill, una washikaji zako ambao unafanya nao kazi hapa ndani hapa, hujaonana nao wiki mbili, labda upo home tu umechill, labda uko likizo, ukiposti picha ambayo ulikuwa maybe Nigeria, ulikuwa Dubai, ulikuwa South Africa, ukiposti ile picha wiki mbili hujaonana na wale washikaji zako, Unawatia hofu. Yupo mmoja kati ya watu ambao unashirikiana nao atakutafuta kwa staili yoyote, atahitaji kujua ni kweli upo South Africa, upo Dubai, upo Nigeria, au hii picha ni yani atataka kujua ni ya zamani au upo kule. Ugonjwa wa hofu unaathiri sana wasanii ambao nafikiri wanaingia kwenye game sasa hivi. Kwa hiyo mtu anakuwa akiona mtu kaposti labda yuko Nigeria, inamtia hofu, yani inamuondoa kwenye confidence zake, anaona na mimi nataka kwenda kesho. Hofu inajenga ugonjwa unaoitwa papara. Ni kitu ambacho inabidi wasanii wanaochipukia wakwepe sana ugonjwa wa hofu. Ni ugonjwa mbaya sana, unarudisha maendeleo ya music nyuma, kwa sababu unakupa tamaa, sio niseme tamaa, unakuwa unatamani kuwa kitu ambacho bado muda wake haujafika. Lazima uangalie muda, uheshimu kwamba kuna kitu kinaitwa time yako, lazima uheshimu.
Okay, sawa. Tumeona sasa hivi movement za watu wengi wanatamani kurudisha ile issue ya album. Una mpango wote labda kuwa na albamu mwaka 2019 au soko la albamu kwa komenti yako rahisi kwamba linalipa kwa Tanzania?
Bado ni kitendawili kile kile kwamba album bado hailipi, na lakini katika kutengeneza heshima na kutanua wigo kwa mashabiki zako, kwa sababu unapokuwa na mashabiki wengi lazima uwatengenezee product ambayo mtu atasikiliza, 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 ataona uwezo wako ambao yeye anafikiria anaweza akajiridhisha kwamba huyu ni msanii ninayemkubali. Ni album. Haijalishi utaiweka online, utaiweka wapi, inabidi uwe na album watu wakusikilize uwezo wako. Tofauti na kuwa unatoa single, mtu utatoa single. Unajua ukitoa single ndio na hit, lakini ni wimbo mmoja ambao umejipanga labda miezi 6 unatengeneza wimbo mmoja, miezi 3. Ukikaa mwaka mmoja unatengeneza album, ukitoa kwa mashabiki zako, mifano tunaiona kwenye Instagram, una followers milioni 2, una followers milioni 1, waaminishe labda angalau hata kwa album online, kwa sababu wanakufollow wataenda kusikiliza. Ni muhimu kutoa album, lakini kisoko bado haijakaa vizuri.
Okay, kuna juzi kati iliibuka kitu wasanii wa kitambo kidogo ambao wamekaa muda mrefu sana kwenye game, wachache wao walikuwa hawatamani kuitwa legends wala kutolewa mifano kwamba bana Chege ni legend wetu ambao tunamwangalia, wote wanatamani kuwa na iko ile opportunity sana wasanii ambao wako sasa hivi. Ukisikia mtu anakuita legend, bana Chege ni legend, wewe unafurahia hiyo issue?
Jina kuitwa jina fulani na kutoa mbaya au mzuri havihusiani kabisa. Ukiniita kitu chochote, mi kitu ambacho ninachokiangalia mimi ni ile bidhaa ambayo ninaileta. Ndio maana unaweza kumsikia Snoop Dogg anaweza akatoa hit song leo. Unaweza kumsikiliza mtu kama Buju Banton akatoa hit song kesho. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni ile product ambayo ninayoileta kwa kesho, kesho kutwa. Haijalishi nimeimba kwa muda gani. Kwa sababu mimi najua jinsi ya kuswitch muziki wangu, najua jinsi ya kujiswitch mwenyewe. Yani ukikutana na mimi kwenye huu mchezo unaona huyu jamaa huyu katoa huyu. Yes, mimi najua jinsi ya kwenda nao yani. Kwa hiyo haijalishi unaniita nani, unaniita nani, mimi I don't care. Sina hofu. Ugonjwa wa hofu mimi sina, sina mapepe, sina papara.
Afrika kuna collaboration yoyote? Umesema Brazil ndo wameonyesha interest ya kufanya collab na wewe. Collab wewe unayoitamani wewe, wale wametamani kufanya na wewe, wewe unatamani collab na nani tena wa Afrika hii?
Kuna msanii mmoja hapa hapa nyumbani natamani sana siku moja nifanye naye collab, lakini siwezi kumtaja. Natamani sana sana sana.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume. Yeah. Noma noma kabisa.
Okay, sawa. Sasa hivi Legends, nikubatize hilo jina Legends, wakiongea kitu wanasikilizwa sana. Hebu tupe maoni yako wewe kwenye tathmini kuhusiana na muziki wa Tanzania in general.
Tathmini kiupande upi?
Yani kwenye mafanikio, kwenye yani movement nzima ya muziki wa Tanzania unavyoenda, kwa sababu sasa hivi Chege yule yule tunamsikia miaka yote anabaki kuwa Chege yule yule. Wanakuja group la wasanii wana trend kidogo, wanapotea. Wanakosa nini?
Unajua kwenye ku trend na kupotea hapo kila mtu ana sababu zake. Kwa hiyo huwezi jua sababu za mtu kumfanya a trend na kupotea kwa muda mfupi. Lakini mimi nafikiri ni kujipanga tu vizuri, kuwa na program zako za kufanya mziki wewe kama wewe. Toka mwanzoni niliongelea swala la hofu, lakini wakati unafanya vitu vyako inabidi uwe mwenyewe kama unavyoishi maisha yako nyumbani.
Maisha ya nyumbani kwako huwezi kushindana wewe na mtu na jirani. Jirani kapika makoroni na wewe unataka ukapika makoroni, wakati wewe unataka ukapike tambi kimpango wako. Inabidi tu yani ili swala la kutrend na kupotea katika trend kwa muda mfupi ni swala ambalo ni gumu sana kulielezea. Kwanza linachosha masikio ya watu. Sio swala zuri. Kuna mtu apende kusikia linaelezewa. Kila mtu ana jinsi ambavyo anapokea maoni kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nafikiri tuiachie juu kwa juu, lakini mtu mwenye akili anaelewa nini ambacho anatakiwa afanye wakati anafanya vitu vyake mwenyewe personal.
Swala la kiki, watu wengi sana wameona kutafuta njia rahisi ya kukubalika na Watanzania ama kueleweka kirahisi imekuwa ni kiki, na wasanii ambao mmeutoa mziki mbali mpaka sasa hivi mmeonyesha, wengi wao wameonyesha kuchukizwa na swala la kiki, wanataka kazi iongee. Unaweza kuzungumzia kidogo kwamba ukisikia mtu anatafuta kiki au mtu ametengeneza kiki alafu atoe nyimbo, ina sound vipi kwenye masikio yako?
Mimi kwa upeo wangu mimi naheshimu kila kitu ambacho, mimi naheshimu mawazo ya kila mtu. Unajua kuna mtu mwingine yuko zake benki, akisikia wewe unafanya music anakuona mtu fulani tu, yani huyu vipi huyu muziki nini bwana? Huyu kwa nini hujasoma ukae ofisini nini na nini, au sio bwana? Yule anakuchukulia hivyo, lakini wewe unaifanya music, una make money, unajenga, unatengeneza familia, unanunua magari. Na mimi nikimwangalia mtu ambaye anatafuta kiki, alafu ile kiki anayotafuta ile inamlipa, anakuwa star, analipwa hela, anaingiza hela, anafanya matangazo. Ina maana ile ni akili ametumia kupata ile kitu ambacho, kupata income. Haijalishi, ndio maana unaweza unatafuta hela kwa njia yoyote ili mradi wewe upate hela, lakini usivunje sheria tu. Kwa hiyo mimi siwezi kudoubt sana kuhusu kiki, inategemea. Unajua kuna watu wanaandika stunt duniani, waandishi kabisa yani. Mtu anaandika bwana, huu mchezo unachezwa hapa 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 hapa, mwisho wa mchezo unakuja ku make dough. Kwa hiyo ni swala la kuliheshimu sana, ingawa linachukuliwa kiudogo sana kutokana na watu wanaotengeneza hizo kiki. Kuna mtu unaona kabisa amekuja na kitu, unaona da, huyu amefikiria nini? Mbona nchi yote imeshtuka na kitu chake? Ina maana iko kitu alichokifanya ingekuwa ni maandishi kwenye wimbo, ina maana basi ingekuwa kitu kikubwa. Na kutrend kwenye game, haijalishi una trend na kitu gani, lakini zile fikra zimemgusa nani na nani, zimewagusa watu kwa ukubwa gani yani. Yeah, kuna watu wengi umeona wamekuwa na majina kuliko artist wanaotunga muziki na kuutoa, wamekuwa na majina, wanaingiza hela. Yeah. Konki Liquid kuongea hivyo tu anaenda zake Marekani, anaalikwa nchi za nje. Kwa hiyo lazima niheshimu yani alichokifanya. Mtu mwingine anaweza kaona ni upuuzi tu, lakini upuuzi ambao unaingiza hela inabidi uheshimu. Lakini tu upuuzi huo usio unavuka mipaka, kuvunja sheria, kudhalilisha watu, hicho ndio kitu kibaya.
Okay, wakati tunatafuta maswali pia tulikutana na swali linasema Chege yuko speed kidogo kuliko Temba. Yaani Chege na Temba ile, Chege ameenda viral zaidi kuliko Temba. Hii una agree?
Sio kweli, sio kweli. Yaani hizo ni kauli ambazo mimi huwa sipendi kwanza kuzielezea. Ni kauli ambazo sipendi, kauli ambazo zinabomoa. Mimi napenda kauli zinazojenga. Mimi na Temba ni brothers ambao tunafanya music for a long time na tumeunganishwa katika kundi moja, lakini kila mtu anafanya solo project. Unajua mimi nimetoka baada ya Temba kuwa ametoka. Temba amekuwa star kabla mimi sijawa star. Tumekutana kwenye kundi moja, tumekuwa mastar pamoja, tunaendelea kufanya muziki pamoja. Kwa hiyo ile kila mtu kufanya solo project isije kasaulika kwamba ni leo ndo tumeanza. No way, ni before. Temba anatoa na mpenda yeye, Chege anatoa na twenzetu. Temba anatoa Side Mnyamwezi, Chege anatoa sijui Karibu Kiumeni. Chege anatoa Mambo Bado, Temba anatoa Mwaka wa Shetani. Hiyo ni program yetu way back yani. Kwa hiyo watu wasiweke katika engo ambayo sio nzuri,
Sema collaboration ipi ambayo huwezi kuikubali kufanya?
ambayo itakuwa haina faida na mimi, kwa sababu ukifanya collaboration ambayo haiendi vizuri, hiyo sio collaboration nzuri. Lazima uangalie collaboration unayofanya itakutoa sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Otherwise unafanya na mtu kutokana na mtu. Unajua mimi naweza nikafanya collab na wewe kupitia Dozen, au unaweza kufanya collab na brother pale kupitia wewe. Kwa hiyo zipo collab kama hizo, na zipo collab zile ambazo unaangalia wewe for your future. Yeah.
Kwa Tanzania sasa hivi kuna wengi wanafanya vizuri sana. Yupi ambaye ukimsikiliza unaona ni upcoming anaenda vizuri na unambless kwamba akipita zaidi, akiwaza zaidi atafika mbali zaidi?
Wapo wasanii wanafanya vizuri wengi sana, lakini Marioo obviously siwezi kuacha kumtaja Macvoice. Nafikiri ni wasanii ambao wanaweza kukaa, yani unajua wana upekee, yani upekee ndio silaha. Upekee, unajua mtu unaweza kuwa unaimba lakini ukishakuwa kama fulani, kama yani hiyo inakuwa inaharibu kitu fulani hivi. Sasa ule upekee wao ule wale ni, kwa umri bado unawaruhusu sana, ni wadogo, yani wana umri mdogo, kwa hiyo talenti zao ni kubwa kuliko umri wao. Unaona mtu kama Marioo anaweza kuandika ngoma mtu akawa star. Macvoice anaweza kuandika wimbo mtu akawa star kabla yeye hajawa star. Kwa hiyo naamini one day watu watakuja kusema tu Chege alisema hawa watakuwa wakubwa. Yeah.
Kitu gani ambacho ukipendi kabisa kwenye mitandao ya kijamii? Wakati unaingia kwenye Instagram, wapi wapi kwenye mitandao ya kijamii, kuna jambo gani ukiliona huwa la kukera kabisa?
Vitu vingi vinakera, lakini sasa mawazo ya mtu bana huwezi kuyabadilisha, huwezi kumpangia mtu kitu cha kufanya kwa sababu kila mtu ana uhuru wake. Na kama mtu anaheshimu uhuru wako, inabidi na wewe uheshimu uhuru wake. Kwa hiyo vitu ambavyo vinakera zaidi ni inabidi serikali ndio ifuatilie tena. Sasa mimi kama Chege nikisema hii sipendi, mimi nitakuwa najiweka upande wa serikali, wakati mimi mwenyewe naongozwa na serikali, na serikali inaangalia mabaya ya Chege, tunamhukumu Chege, mema ya Chege tunamwambia Chege asante. Kwa hiyo vitu vingi vinakera, lakini ni uhuru wa mtu. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Chege.
Nafikiri ni time sasa Chege kutoa mziki mpya, kwa sababu mwaka umegeuka 2019, maswali yamekuwa mengi, kila picha ninayoposti mziki mpya lini, lini ngoma mpya, kila aina ya kuulizwa nimeshakutana nayo, lakini nilihitaji ukimya kidogo kwa sababu mwaka 2018 nilikuwa natoa ngoma tu, natoa tu, yani mimi nilikuwa natoa ngoma tu, natoa, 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 natoa. Nikitoa leo nakaa wiki mbili naweza nikatoa tena, nikikaa mwezi mmoja naweza nikatoa tena. Nikaona mwaka 2019 nijipe gap kidogo, watu wasikilizie kidogo Chege yupo kimya naye, then tuanze kutoa. Lakini kwa mwaka huu sitokuwa na speed ile, nitakuwa natoa ngoma ambazo na hakika inaweza kukaa muda mrefu. Lakini pamoja na mimi kutoa ngoma chache mwaka huu, watakutana na ngoma nyingi sana za Macvoice, sio chini ya ngoma 6 8 huko. Yeah.
Shukrani sana brother.
Na mimi nashukuru sana kwa nafasi hii kubwa kabisa.